Karibu mpenzi mtazamaji wa Tupo Media. Leo nipo mitaa fulani hivi, nimekuja kuchukua kipindi chetu kama kawaida, kipindi cha Back Story ambacho tunakutana na watu tofauti tofauti, wanakuwa wanaelezea maisha yao halisi, matukio, ni vitu gani ambavyo wamepitia kwenye maisha yao. Leo nipo na blaza wangu hapa, ana story ambayo najua, natumai utaipenda na utajifunza kitu ndani yake. Za saizi?
Safi sana. Mimi kwa jina naitwa Hamisi Juma Madunda. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Uliniambia machache, lakini sasa nimependa kushare na watu tofauti ili wajue historia yako iko vipi. Japokuwa mi kifupi unielezea, lakini kuna watu na wangependa wajue matukio nini. Ulisema ulipitia ni baharia fulani hivi. Napenda utuelezee ilikuwaje kuwaje kwenye maisha yako mpaka ukatokea ukawa baharia mpaka sasa upo hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Hamisi Juma Madunda, nazungumza katika historia yangu. Kwanza mimi kwa kifupi, nilikuwa nimesoma shule ya msingi Muungano, nimeishia darasa la saba. Baada ya kuishia darasa la saba nikawa najishughulisha na shughuli za ufundi wa kujenga, yani ufundi uwashi. Nilifanya kazi hiyo kwa muda kama miaka 3. Baada ya kufanya kazi kwa muda wa miaka 3 nikaona kwangu mimi hauna manufaa yoyote, pamoja na kwa ule ni ufundi. Nikaamua niangalie sehemu nyingine. Sehemu nyingine ipi? Sehemu nyingine ni manake kwamba niliingia kwenye magrupu ya aina mbalimbali, magrupu ya wizi. Mimi nikawa nimeingia katika magrupu ya wizi, nikawa nakwenda mjini. Nikifika mjini, shughuli zangu kubwa zilikuwa kazi yangu kwenda kuiba kwenye maduka ya Wahindi, wanauza uza makanga kwa machinga, tunakutana wengi nini, mtu akijipindua mzigo wake nampiga, naona mpaka vitu namna hiyo. Na nikaenda na staili hiyo, kila ninapozidi kwenda, miaka inapozidi kwenda, na mimi nakuwa nabadilisha staili ya kuiba. Nilianzia madukani nakwambia, nikaacha kuiba madukani, nikawa naiba kwenye magari. Kwenye magari naiba vipi? Wakati mwingine gari iko katika foleni hivi, mimi naweza nikapita nikachungulia, nikakuta kuna simu umeiweka pale karibu na gea, au umeiweka kwenye dashboard mbele, au umeiweka kwenye siti. Lakini katika kuangalia kwangu nimekuta labda dirisha ukufunga au mlango lock ile pale inaonyesha nyekundu, ina maana iko wazi. Basi mimi nakuwa tuko aidha tuko watu wawili au watu wanne, lakini watu wawili zaidi sana ndo tunaenda kufanya ile kazi, hata kama tuko watu wanne, watano, sita, lakini wawili ndo tutafanya ile kazi. Basi mmoja mimi ndo naitwa Pindua, ninakwenda nampinda yule dereva. Maanake kumpinda maanake sana, yani kwamba namgongea kwenye gari, kaka kaka, halo kaka. Kwa vyovyote wewe ukiwa uko kwenye foleni na gari ikiwa haitembei, lazima utataka kunisikiliza mimi nasemaje. Kitendo cha lazima unigeukie. Kitendo cha kugeuka, yule mwenzangu kule upande wa pili anachukua simu au kama kuna kipochi, tunaondoka zetu. Kwa hiyo mtindo huo ulikuwa unanipa manufaa makubwa, unanipa hela nyingi sana, pamoja na kuwa ulikuwa na mikasa ya aina mbalimbali, mpaka kujulikana na maaskari kwamba wezi wanaiba design hii kina nani kina nani, mpaka nikajipatia umaarufu. Mimi mwenyewe nilikuwa naitwa Zenga. Hilo Zenga ina maana lote kutokana na staili zangu za kwenda kufanya shughuli kama hizo za kwenda kuiba na kila kitu. Na sio hilo peke yake, majina mengi tu watu walikuwa wananipachika kutokana na umahiri wangu kazi zile.
Na ndio maana mpaka sasa unatumia jina la Zenga.
Ndio maana sasa hivi natumia jina la Zenga.
Ili Zenga lipo yani ni kikabila au ni misimu tu ya hapa na pale?
Hili jina la Zenga ni jina la Kibantu. Unaona mpaka hapo, sio la kikabila wala nini. Kwa sababu sisi tukisema wa Kibantu ndio sample moja, ni wale watu ambao wa Afrika wenyewe wale. Unaona mpaka hapo. Lakini inakuwa nashabikiana na lugha zetu. Kwa mfano kama sisi upande wa mamangu anaitwa Simba Kasim Mzenga, Mzenga, sio Zenga, Mzenga. Lakini mimi najiita Zenga. Unaona vitu viwili tofauti hapo. Na hilo nilikuwa na, unajua hilo jina la kigangster. Kwa sababu mimi sikuwa tu na mambo hayo peke yake, nilikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo lazima nitafute jina ambayo lilikuwa ambaye lina mwelekeo mmoja na jina ambayo mtu akiwa umelitaja sio lina watu wengi, hilo Zenga. Ina maana mimi Zenga ukitafuta unanikuta Zenga niko mimi peke yangu.